Kiongozi wangu ameongea mambo mingi hapa, nimejaribu kufuatilia lakini sijapata chenye alikuwa anajaribu kuambia Wakenya. Moja yenye nimepata, anajaribu kuambia Wakenya lazima waende wachukue kura, na anaona wale wenye watachukua kura this time round ni wenye watapigia United Opposition kulingana na mawazo zake na vile anaongea hapa mbele. Ameambia Wakenya ati ule mtu mwenye anafaa kuchaguliwa Kenya ni ile community yenye imeinvest hapa Kenya. So unashindwa hizo, those are the parameters kulingana na yeye zenye inafanya mtu achaguliwe Kenya. Ile yenye tunafaa kuambia Wakenya ni hii. Let us be very honest about this country. Hii nchi inahitaji uongozi. Na uongozi, the factor of the numbers, hata mimi siwezi ungana nayo sana. Lakini ukweli ni kwamba siasa ya Kenya it is tribal. Tukubaliane. Wewe upende usipende, siasa ya Kenya ni tribal. Kwa sababu hapo ndio sababu tunasema Wakisii tuko milioni 1. Ndio sababu Gachagua anasema wako milioni 4. Akisema tuko milioni 4, asemangi kura ya Mkamba, anasemanga kura ya Mkikuyu. Kalonzo akikuja hapa atakwambia tuko milioni 2, asemangi kura ya Mkisii, anasemanga kura ya Mkamba. Mimi nikipiga hesabu yangu na nikiangalia hesabu yangu, kutoa William ni kazi ngumu. Na niko na sababu zangu. Kutoa William ni kazi ngumu. Kwa sababu hii siasa yenye tunapiga ya ukabila bado ndio hiyo siasa tu ndio itarudisha William. Hii siasa ya ukabila tu tunasema 4 million, tunasema 2 million, tunasema 5 million, tunasema sijui 1 million. Hiyo ndio siasa Ruto anataka na hiyo ndio siasa itamrudisha 2022, 2027. Sasa hii kuna watu wanajaribu kukondemu watu kutoka Nyanza. Wanasema sasa hii Wajaluo wanasupport serikali. Ile wakati hawakukuwa na support hiyo serikali, ulikuwa unawaunga mkono. Na kuna mahali Wajaluo waliandikiwa wao ndio watapinga serikali mpaka wakufe. Kama wewe unaona Wajaluo wamechukua kazi yako, wewe chukua hiyo nyingine. Kwa sababu hatutakuwa hapa kila siku tukiwa lectured ati watu wa Nyanza tunasupport serikali kwa sababu ya tumbo. Nyinyi mlikuwa mnaisupport kwa sababu ya nini? Hii sasa lazima tuambiane ukweli. Hata kama Ruto ametubeba kwa mgongo ama ametubeba kwa kichwa ama ametubeba mahali popote ametubeba, sisi tunakubali kubebeka mahali atatupeleka, hapo ndio mahali tunaenda. Hizi vituko zenye mko nazo, mkishinda mkitanganya tu tujifiche ndio Wajaluo waonekane ndio wanapigwa vita. We will not buy those ideas. Ati mtu anajificha kwa nyumba ya kuku ndio Wajaluo wasemekane, Wajaluo sasa wanaanza kuingiliwa. Mnaanza kutukumbusha mkituambia ati Ogora ni serikali ilimuua. Asivu Ogora ndiye peke yake Mjaluo ameikufa. Mnashinda mkitukumbusha ati baba aliuliwa. Asivu baba ndiye mtu wa kwanza kukufa akiwa na 82 years. Huko Nyanza kuna watu wengi wamekufa hata na mwaka mmoja tunajua. Wacha kutuambia hapa. So hizi starehe zote zinasema hapa ni kujaribu kuirritate Wajaluo watoke kwa serikali, lakini hawatoki. Kama ni hiyo barabara mmekuwa mkipata na sisi tutapata. Kama ni hiyo reli hata sisi tunahitaji. Kama ni vijana wetu kuingia jeshi hata sisi tunahitaji. Kama ni polisi hata sisi tunahitaji. Mambo ingine mnatuambia tusikii. So speaker, hata wale Wajaluo wachache wenye walikuwa wamebaki watapigia hii United Opposition kura. Wametoka huko kwa sababu ile maneno mnatutusi kila siku mkituambia hao watu hawafikiriangi, hao watu wanafuata sijui William kama nani. Wakati Rigathi Gachagua kwa miaka 2.5 alifanya kazi na William. Yeye alikuwa mjinga. Yeye akifanya kazi na William, William alikuwa mtu mzuri. Wakati saa hii anapinga William, William ni mtu mbaya. We can never buy those ideas. William atarudi 2027 kwa mambo matano. Hauwezi kuwa unataka kura hapa Kenya, ukitaka kuongelea about a certain person in this country, unasema jina Wakalenjin, ati Wakalenjin ndio wauaji, ndio wana abduct watu.
Kama uko na shida na William, address William. Sio kila Mkalenjin ni president hapa Kenya. Ni William ndiye president from the Kalenjin community. Is not the Kalenjin community wenye wako State House. Hiyo kitu itawagharimu watu wa United Opposition. Kitu ya pili, kuna hii mambo mnapinga ya affordable housing. Oh, naambia watu ukiingia kuwa president utatoa hiyo kitu. Au kumbukangi kuna vijana wanajenga hapo. Na hapo ndio wanatoa chakula yao wanakula asubuhi na jioni. Oh, unasema utatoa. Au kumbukangi kuna watu already wanaishi hapo. Unasema utawafukuza na ubomoe hizo nyumba na upatiane count. Huyo mtu atakupigia kura hata kama yeye akili yake ni mbaya. Au kumbukangi kuna Wakenya millions of people wenye wameinvest kwa website ya Boma Yangu na wanaongoja hizo nyumba na wameinvest pesa hapo, na unasema wewe utascrap hiyo kitu. Tuambiane ukweli. Ati unafikiria Wakenya watakupigia kura? Speaker,
Wanaumia kwa roho. Ukitaja point yako, taja point yako kwa ile njia yenye inaweza kuwa inaumiza yule na inafurahisha yule.
Mimi Mr.
Wewe uko kwa laini yako.
Speaker,
Anaongea ati anaongea kama Mjaluo, ati sisi tumeumia sana kama Wajaluo.
Speaker, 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 can you get control of this?
Nani?
Yeah.
We, mnyamaze kwanza. Mnyamaze tu kwanza. Nani? Nitakupea hiyo mic. Nani wabunge? Ngoja. Ni maoni tulisema hivi. Nani Alfayo? Alfayo. Saa ya maswali nitafungua
Thank you.
Unajua wanga anasema mkuki ni tamu wapi? Kwa nguruwe. Lakini kwa binadamu ni mchungu spika. Dunga. Ni mchungu madharau gani nani?
Speaker, Speaker, wewe ndio tunasikiza ama ni hao wajinga tunasikiza? Oh, Mr. Speaker, mimi sijakuja hapa kufurahisha mtu. So ule mtu mwenye anataka nimfurahishe aende bibi yake amfurahishe. Mimi sio mtu wa kufurahisha watu hapa. So Speaker, wale watu wanafikiria hii Kenya itaongozwa. Sasa hii nimesikia watu wakisema kuna watu wanaitwa Gen Z, si ndio? Kwani babako hana kura? Yeye hakukuwa Gen Z? Mamangu hakukuwa Gen Z? Kwani hao Gen Z wametoka mbinguni? Hakuna kitu, hakuna polling station sasa hii imeongezwa inaitwa Gen Z. Ile wakati kura itakuja kupigwa, kama ni mtu wa hapa Embakasi ataenda Embakasi, kama mimi nitaenda kwetu, hapo ndio nitapigia kura. So hakuna polling station yenye watu wanajidanganya hapa ati inaitwa Gen Z. Ati hiyo polling station, kuna polling station fulani itaitwa Gen Z itapigia mtu fulani kura. Kura ya Gen Z sio ya mtu fulani. Kila mtu ataenda kwao. 2027 hamtakuwa hapa. Utaenda kwenu kama wewe unaongea Kiluhya, hapo nyumbani kwenu Khwisero. Hapo Khwisero utakuwa unaongea Kiluhya hapo. Hautakuwa unaongea Kikisii. Ati ndio mnakumbushana nyinyi ni Gen Z. Gen Z is just a movers. Hakuna kitu hapo. Wakati wa kura William atachukua wakari wake ma Gen Z kwake. Kalonzo atachukua wake. Raymond Omollo atachukua wake. Hizi vitu zingine mnatuambia hapa ati Gen Z watapiga sijui 15 million strong. For the first time, na mkumbuke Kenya tuko na only 22 million people wenye wako registered. Hata hizo milioni 5, 15 million. Kwani hao watu watakuwa registered watatoka wapi? Na hakuna ID zimetolewa hapa Kenya 15 million kwa Wakenya. So hii mambo ngine watu mnaongea hapa, kuna watu wameona uzuri wa William. Ukienda hapa Northeastern, kuna watu wamerudi kwa nyumba for the first time kwa miaka 10. We, kiongozi, huyu mtu anajiita HR. HR ndivyo ndiye anafanya hapa kazi kwa kampuni ya biskuiti hapa.
Mwenye anapiga kelele mahali watu wanaongea.
Wacha amalize. Wacha amalize. Maliza, maliza.
Sasa huyu na mfanyikazi wa choo kuna difference.
Malizia, malizia.
So Mr. Speaker, wacha nimalize. Kuna watu Northeastern wanajua Ruto kwa vitendo. Hawajui mtu anaitwa Kalonzo, hawajui mtu anaitwa Matiang'i, hawajui ule mtu mwingine, sijui wale watu wengine vile mnaoita. Kuna watu hapa Northeastern wamerudi kwa nyumba for the first time kwa sababu ya William, because of security. Kuna mtu hapa Baringo Tiaty amepata ID 70 na anajua ile serikali imemletea ID ni serikali ya William Samoei Ruto, sio serikali ya Kalonzo, sio serikali ya Waititu ama ile ingine ama ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna kiongozi hapa ameongea mambo ya Western. Kwa hizo serikali mbili zimepita, miwa zilikuwa na deni ya over 100 billion. Kuna mtu mara ya kwanza amelipwa pesa ya miwa. Mara ya kwanza since 2013 hapa Kenya. Wewe ukimwambia hizo story unamwambia juu ya William Ruto, yeye anajua tu miwa yake. Kuna mzee hapa Kenya for the first time amelipwa pesa kwa simu yake. Ile ingine hakukuwa anajua imelipwa wapi na imefika wapi. Kuna mkulima hapa Kenya amepata mbolea mara ya kwanza. Wewe ulimi uko Nairobi. Kuna mkulima Trans Nzoia amepata mbolea ya 25. Wewe hujaipata, huwezi pata kwa sababu uko Nairobi. Wewe hapo unasema William ataenda nyumbani. My friend, kuna saa hii mtu amesikia barabara ya Ririoni for the first time. Nani hajaona barabara ya Ririoni? Shida ni ile mnasikiza Inooro. Hata juzi si alikuwa Inooro akidanganya hakuna barabara inajengwa Ririoni. Saa hii kuna reli inaenda Kisumu. Saa hii hakuna mtu hajaona nyumba ikijengwa kila mahali. Ukienda hapa affordable, kuna watu wameweka vibanda hapo nje. Kuna watu wameweka container hapo ndani. Hao watu unawaambia ati wewe ukiwa president utawang'oa waende wapi? Hata Kibaki wakati alitoka uongozi hapa na Kalonzo, ni nini Kibaki aliachia Wakenya? Si aliwaachia motorbike? Si ndio mnaendesha saa hii? Motorbike ilikuwa kazi ama haikuwa kazi? Hiyo mnasema inahitaji kazi. Mtu hata mjinga mwenye kwenda shule anajua kuendesha motorbike. Hiyo ndio mnaita kazi. Lakini kazi ya engineer, kazi ya architecture hapa, kazi ya land survey, achana na huyo mjinga. Kazi ya hapa juu hiyo mnasema sio kazi, lakini kazi ni kuendesha motorbike. Ndio mliachiwa hapa.
Alifaa kuuliza maswali.
So Mr. Speaker, kulingana na maoni yangu, Mr. Speaker, mtu mwingine hata sijui alisoma mwaka gani anasema ati Kibaki alileta free education. Hakuna siku free education imeikaa Kenya. Mimi nilisoma wakati wa Kibaki and I paid school fees. So usikuje hapa kutuambia ati Kibaki alileta free education. What free education? Kibaki alinipata nikiwa class 4. From my first year in form 1 mpaka form 4 nililipa school fees 28,000 kuongezewa na ya Kibaki. Ila alileta ni capitation. Hakuna free education imekuwa provided in this country. So usikuje hapa kutuambia ati Kibaki alileta free education.
Alifaa, si wacha wakuulize maswali.
Wacha waniulize maswali. Ile yenye namalizia ni hivi. 2027 tutapatana kwa uwanja. Hapo kwa debe ndio tutajua kura ya Gen Z ni gani, kura ya mzee ni gani, na Kenya kura ya mtu mwenye hajasoma na kura ya mtu amesoma ni the same. Kwa sababu kuna kura moja na mamako kuna kura moja na yeye hajui kuandika jina. Lakini ile siku wewe utapigia Gachagua, ikiingia ndani ijuangi ati huyu amesoma ama hajasoma. Nimemalizia hapo.
Haya maswali, wenye walikuwa wanasema maswali sasa.